Ya rafiki yako. Sasa jana tulisema hilo la pili. La tatu tulisema nini? Acha bubu, sawa? Kusema sema ovyo, yani kulaumu laumu, kulalamika. Kila kwa na mpenzi wako lazima tu ulaumu laumu, ulalamike. You want to complain complain. Acha kuwa mlalamishi. Be positive. Namba 4 tunasema nini? Ule ugonjwa wetu mkubwa, si ndio? Wa nini? Uongo. Acha uongo. Na uongo umechukua nafasi kubwa katika mahusiano ya watu wengi katika zama hizi. Uongo. Sasa la tano, acha ubinafsi. Wewe niwaambie, uchumba ni mazoezi ya kuingia kwenye ndoa, sawa? Kama kuna kitu sumu ya ndoa ni nini? Ubinafsi. Kwa sababu marriage is sharing. Ndoa ni kuchangia kila kitu. Utachangia vyote, your possessions, mwisho wa siku unajichangia na wewe mwenyewe. Yaani ndoa ni kuchangia kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo ili uingie kwenye mahusiano, jizoeze kutokuwa mchoyo mchoyo, kutokuwa mbinafsi binafsi. Nilisimuliwa kisa, nilipata kesi pasta fulani, pasta wangu mmoja aliniambia aliwafungia ndoa vijana fulani. Hakupata muda wa kwa kazi ya kutosha. Yule kijana anafanya kazi benki. Ana pesa. Binti ndio tu ametoka chuo kikuu kama ninyi hapa, bado hajapata kazi. Kwa hiyo hana kipato. Walipoanza maisha, walipofika nyumbani ndio tu wameanza, ndio tu wana mwezi na siku chache. Yule kijana siku moja akaja kutoka kazini, amebeba viatu vipya vya kwake. Akamwambia mke wake, vipi hivi viatu vinanitola vizuri eh? Eh? Vipi? Akavivaa. Vipi? Nimetokelezea? Akamwambia ndio, umependeza. Vya kwake. Kesho tena akaja amenunua shati na tai ya kwake. Akamwambia vipi? Ili shati vipi? Ndio lenyewe. Akamwambia ndio, na hiyo tai imependeza. Akasema ndio imependeza. Kesho tena akaja tena na suti sasa ya kwake. Akamwambia vipi suti siku yenyewe? Nikikaa pale counter na hii suti siku yenyewe. Akamwambia ndio imependeza. Akaja tena siku nyingine tena na briefcase ya kwake. Akamwambia vipi briefcase? Akasema ndio sawa, umependeza. Yaani kila kitu cha kwake, cha kwake, cha kwake. Sasa binti bado hana kazi, lakini mume wake ndio tu kwanza tu wameona kila kitu ananunua cha kwake, viatu vya kwake. Tulikuja sasa akaja na saa ya mkononi ya kwake. Sasa mimi nikaona hapa hamna kitu. Huyu kama sio shetani lakini ni mdogo wake. Akamwambia siku moja kwamba nataka tukamtembelee pastor aliyetufungia ndoa, tukamsalimu. Kweli sasa jioni ile ondoka, kumbe yule binti akachukua mfuko wa lambo akaweka vile viatu na suti na shati na tai, akatoka navyo. Anamwambia, na huko umebeba nini? Sema nimebeba mchungaji tu zawadi. Zawadi gani? Sema utaiona huko huko. Kufika kwa pastor kumsalimu, kijana anasema pastor, tumekuja tukusalimu tangu tufungie ndoa. Mimi nikamwambia mchungaji, wala sio salamu hapa. Hapa hakuna cha salamu, mimi nimekuja kukwambia hivi. Nimekuja nikuage, huyu sio mwanaume. Sasa jamaa akashangaa, vipi? Mimi sio mwanaume mimi. Kamwambia sasa sema ndani ya mwezi huu, hebu angalia. Mimi sina kazi, sina mshahara, amenioa. Amekuja amenunua viatu hivi vya kwake, suti ya kwake, shati la kwake, saa ya kwake, briefcase ya kwake. Hata hajaniletea hata underwear. Sasa jamani anasema, hivi kumbe wewe ulikuwa unataka si useme basi. Hivi mpaka mtu aseme. Kuna wanaume hapa ambao wako kwenye ndoa, sio hapa nyinyi bado hamjaoa, kule duniani kule. Mtu ameoa lakini ili ampe mke wake huduma mpaka mke aandamane, mpaka abebe bango underwear imekwisha. Yaani mpaka kutokea msuguano ndipo mnunulie, mpaka kutokea commotion. Ovyo.
Dume zima. Unajua mume kwenye ndoa, mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha nini? Cha kanisa. Kristo anayajua mahitaji ya mke wake ambaye ni kanisa. Anajua kama sasa hivi mke wangu yuko kwenye shida, anataka ukombozi. Kuna mtu aliyemwomba Yesu aje atufie? Ha? Hivi kuna mtu aliyeandika application, Yesu salamu sana. Baada ya salamu, duniani dhambi imezidi, tunaomba uje uingilie kati. Alijua mwenyewe kwamba dunia iko kwenye shida, mke wangu ana matatizo, kabla tujamuomba akaja. Kwa hiyo niwaambie, sifa ya kuwa mume bora, ufanane na Kristo. Kwa tabia ufanane na Kristo, kwa upendo ufanane na Kristo, kwa huruma ufanane na Kristo, kwa kujali ufanane na Kristo, kwa msamaha ufanane na Kristo. Huyo ndio sifa ya mwanaume. Ili uwe mwanaume kichwa. Kichwa. Kichwa sio kuchimba mkwara. Unajua kuna watu yale mfungu wametumia vibaya. Kuwa kichwa kwa mke wako sio kuchimba mkwara. Wanandoa mjambo. Wale, hebu tena nyosha mikono wale wenzangu wale tulikwisha kuoa na kuolewa. Ehe. Kuwa kichwa cha mke wako sio kuchimba mkwara. Mimi ndio kichwa hapa. Mimi ndio kichwa hapa. Tandika kitanda, mimi ndio kichwa hapa. Weka maji ya kunawa. Sio hivyo. Kuwa kichwa ni majukumu. Na kuna watu hapa wanajiandaa tu kwenda kuchimba mkwara kwa. Hata mpaka kwa mchumba anachimba mkwara. Biblia imesema mimi ndio kichwa. Wewe sio kichwa cha mchumba mpaka umuoe. Na mume ni kichwa cha mkewe tu. Kama huna mke, wewe sio kichwa cha mtu yeyote. Sawa eh? Ni mpaka uoe unakuwa kichwa cha mke wake peke yake. Sasa kuwa kichwa ni majukumu. Unamvalisha, unamtunza, unamlisha, unamhudumia, akiugua unajali. Kama hayo huyafanyi, wewe sio kichwa, wewe ni makalio. Si niwaambia sasa. Kwa hiyo ujue kwamba kuwa mwanaume ni gharama. Habari ya jioni. Sio umekaa tu unasubiri kuwa mwanaume kwamba saa ikifika itakuwa. Ni majukumu. Na ukiangalia vizuri utaweza kusema labda bora tu nisingezaliwa mwanaume. It is expensive to be a man and more expensive to be a husband. Lazima ujali. Lazima ujali. Utaambiwa kila kitu ni wewe. Useme hayo hayanihusu, yanakuhusu. Kwa sababu tumeweka kipimo, ufanane na Kristo. Mume mwema afanane na Kristo kwa kujali, kwa msamaha, kwa upendo, kwa kuhudumia, sawa na Kristo.